Mtazamaji, baada ya mchezo wa Simba na Azam kumalizika, mchambuzi Jemedari Said Kazumari amekuja na andiko baada ya mwamuzi kukataa goli la Azam FC na kusema ni offside, lakini hapa akiandika no offside, clear goal for Azam FC not given. Mwamuzi msaidizi namba 1 kutoka Sudani Mohamed Ibrahimu Abdara ni mmoja wa waamuzi kutoka nchini huko ambao wapo nchini kwa makubaliano maalum kati ya TFF na shirikisho la soka la kwao kucheza soka hapa ili kubakiza viwango vyao katika level ya juu. Mechi yake ya kwanza akichezesha ligi yetu baada ya kukaa muda bila kucheza, anakutana na Mzizima Dabi, anafanya makosa mawili makubwa ya sheria namba 11 offside, moja kati ya sheria ngumu sana kwenye soka ambayo inaamuliwa na waamuzi wasaidizi pekee. Bao la Nado halikuwa offside kwa kuwa Nado alikuwa nyuma ya mpira wakati Fortunatus anajaribu kufunga mpira uliporudi baada ya kugonga chuma. Ilikuwa halali kwake kufunga kwa kuwa alikuwa onside wakati mpira unaelekea golini na kugonga chuma kisha kurudi. Unapaswa kuwa mbele ya vitu viwili ili uhesabiwe kuwa ni offside. Kwanza mpira wenyewe na pili mlinzi wa pili wa mwisho, the ball itself, second last defender. Tukio la pili ni lile la offside ya Edwin Balua ambayo Simba walinyimwa na huenda wangefaidika nayo. Halikuwa offside vile vile, lakini mwamuzi akaamua kuwa offside. Binafsi najipa muda nikiamini ubora unakuja na kucheza. Mohamed na wenzia hawajacheza kwa muda mrefu, nadhani wamepoteza tachi ya mchezo na ni kama wanaanza tena baada ya mizunguko kadhaa ya michezo ya ligi. Nitakujua kama yaliyomo yamo au kama chiungutwa. Nimesikia sehemu watu wakichambua kwamba bao la tatu la Simba lilipaswa kuwa offside kwa kuwa mpira uligonga nguzo ukarudi, lakini kama golikipa angeucheza isingekuwa offside. Hapana, hata kama uligonga nguzo, mwamba au kipa kaucheza, kama mfungaji angekuwa kwenye nafasi ya kutoa, hiyo ni offside tu. Kinachoangalia ni wakati Fred Kouablan anaopiga mpira Duchu alikuwa nafasi ya kuotea au hapana. Kama kuwa offside, basi hata kipa aucheze au gonge mwamba inabaki kuwa bao. Kama alikuwa offside, hata kipa acheze inabaki kuwa offside tu. Mwisho nakimalizia Bin Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless. Huyo ndo Bin Kazumari akizungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Azam uliopigwa hapo jana, lakini pia akisema goli Idi Nado lilikuwa bao clear kabisa. Kwa hiyo Azam wamesulumiwa goli lao kwa mujibu wa Jemedari Saidi Bin Kazumari. Endelea kutazama channel hii kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali, lakini pia usisahau kusubscribe ili kupata notification. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa zote za michezo na nje ya michezo, kuhakikisha unapata taarifa zenye uhakika na umakini mkubwa.